Tu.
Kasimama tu hivi eh.
Kashindwa kutembea kwenda mbele kurudi nyuma nini, yupo kasimama.
Kutembea kwenda kokote mbele wala nyuma, hata kuongea ongei.
Ah, noma sana. Tu hata kama ukisahau baadaye unaweza ukawa.
La tatu kuna mtu wakati anafika tu yeye, la kwanza mara ilikuwa kwake ndiye la kwanza. Kuna mtu hapa alipotea kwenye sikukuu ya Sabasaba. Alikaa miaka kama isiyopungua hata 10 nyuma.
Alipotea.
Alipotea.
Miaka 10 ndo amekuja siku.
Amekuja hapa, alipokuja yule mzee akaenda kule kwa Magungu. Akaambia mama yake kule, akamgea kitu akaenda kalala nacho siku 7, siku ya saba mtu kashuka na nani hapo, katokea msituni tu asubuhi amuona ana minywele mikucha nini. Kaenda kanyolewa kule. Akarudi akakaa hapo, akapewa masharti sijui nini, lakini yule mama akayapuuza yale masharti. Jamaa akarudi tena akawa anafagia makanisa na nini misikitini, kwenye mahakama hizi. Mimi si mbui. Siwezi kusema mbui au sio mbui, kwa sababu mbui ni mila na desturi ina mtu wenyewe inaamua katika family. Kama nyinyi ni mambui, basi familia yako wewe ile nani inakuja unalisishwa wewe. Hata kama ulikuwa Ulaya, basi utarudi Tanzania kuja kutubu habari za mambui.
Kwamba huyu
Kama ukiambiwa kazi yako kusaidia watu kuwatibia, basi utakuwa kazi yako kuwatibia. Hata wewe Magungu mwenyewe alikuwa anafanya kazi
Yeah. Na alifariki miaka ya nyuma kidogo.
ana miaka 3.
Alipofariki kuna mjukuu wake ndo akamtunuku, ndo huyo ambaye alikuwa anaitwa Shaibu Magungu, ambaye sasa hivi ndo hapa ipo tawi lake lipo Kiberege, mwingine lipo Ilonga huko.
Ndio.
Bibi Kalembwana huyu hapa kwa Magungu, yeye kazi yake anashughulika na mambo ya kunyoa uchawi,
Kunyoa uchawi, si ndio?
ya
Ndio.
kutibu, kutoa tiba mbalimbali za maradhi miguu.
Mambo ya